Hiyo wanatoka moja kwa moja kule.
Unajua hii ambacho
Sasa hivi laiti kama tungekuwa tunacheza na Young Africa muda huu unapozungumza hapa, sidhani kama mngezungumza haya mengine. We imagine kwamba tulicheza na watu ambao hawakuwa kwenye plan ya mwalimu. Unajua mechi na Young Africa watu hawakuelewa vizuri. Tulipocheza na Young Africa kuna watu mwalimu aliwaandaa kuelekea kwenye mechi ile, lakini baada ya kukosekana kwenye masuala ya leseni, mwalimu inabidi atafute option nyingine ya kuwatumia watu wengine ambao hawakuwa kwenye mpango wa ile mechi. Ndio kitu ambacho kilitokea. Wenzetu wengine walikuwa full lakini wakala 6, juzi kuna mtu amekula 5. Kwa hiyo laiti kama sisi tungekuwa full kama sasa hivi tulivyokuwa full nondo, hapo una Kevin Patrick Yondan, una Obrey Chirwa hapo, una Steven Dua, utafungwa na nani muda huu?
Oh. Mimi nakubali.
Yes. Kwa hiyo laiti kama tungekuwa na wale watu wa kazi, mechi na Young Africa tungezungumza mengine.
Yaani Unajua kwa moto mlionao nauona kabisa mna nafasi ya kuingia hata zile timu sita za juu kama mtaendelea kushinda michezo hivi.
we
Zimebakia mechi 9. Kwa hiyo ukikalculate mechi 9, yuko sahihi.
alama 27.
Sababu mechi 9 alama 27. 27 tukiongeza 14 tuko wapi?
Mbali sana.
Mbali sana,
41 hizo.
Na kuna watu wanaungaunga huko juu wengi.
41 ambapo wanaungaunga. Kitu ambacho sisi tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu muda wote kama klabu ya KenGold kwamba hawa wachezaji wetu tuliokuwa nao hivi sasa wasipate injury, lakini pia wasikosekana katika mchezo wowote ule, kwa sababu tunaamini kwamba watakwenda kupambana. Kuna mechi ngumu ambayo tumecheza lakini tumepata matokeo, iwe alama 1 ama alama 3, lakini tumepata matokeo tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na michezo 16, alama 6. Lakini sasa hivi jifikirie tumecheza michezo takriban tuseme mitano.
Tukamshuhudia Bernard Morrison katika mechi dhidi ya Mashujaa kama mwalimu akiwa na uhitaji wa kumtumia, lakini tukishindwa mechi na Mashujaa basi michezo inayofuata, kwa sababu tuna likizo fupi hapa takriban mwezi mzima ambao tucheze ligi.
Hivi ni wiki mbili mwezi?
Mwezi kama sisi tumeshatolewa katika mashindano ya FA.
Ah,
Kwa hiyo tuna muda mrefu sana toka mechi ya mwisho tunacheza tarehe 5 mwezi wa 3
Mzunguko wa 23.
Baada ya hapo tuna mechi nyingine tarehe 3 ya mwezi wa Dhidi ya Azam FC.
4.
Kwa hiyo kipindi chote hiki tunaamini kwamba Morrison atarejea na atafanya kazi kubwa na ataisaidia timu. Unaweza kumsajili mchezaji ukatamani akufanyie makubwa zaidi, lakini mwisho wa siku asikufanyie makubwa. Lakini pia unaweza kumsajili mchezaji wewe ukaona kule kwake anacheza vizuri, akaja kwako akazingua. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo sisi kama club tulimuona Bernard Morrison angeweza kusaidia, lakini baada ya kupona majeraha yake kuna program mwalimu alikuwa anataka afike 100% ya ufiti katika timu. Na ndio maana timu yetu sasa hivi kila mtu anapambana, anapambana mwanzo mwisho, energy kubwa. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anataka vitu kama vile katika timu yetu.
Okay. Na pia ngoja nimalizie
Kwanza umesikia kidogo tu. Mimi kwanza nimpe hongera kwa kuwa afisa habari wa kwanza mkweli katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hata mchezaji akiwa majeruhi, hata akiwa hawajakamilisha masuala yao ya kiusajili hawasemi ukweli. Kuna mchezaji tangia amesajiliwa hajacheza kabisa. Ila kila ukiwauliza tumesafiri naye yupo kwenye ndege, sasa sijui anacheza kwenye ndege.
Na leo ameenda Mwanza.
Na Mwanza kaenda.
Yaani yeye kazi yake kucheza kwenye ndege. Lakini leo hii kiuhalisia afisa habari wangu kaongea ukweli kwamba wamemsajili Bernard Morrison, lakini kuna programu ambazo alikuwa anapaswa kupewa, alikuwa anapaswa kuzifuatisha na ameshaanza kurejea kwenye mazoezi mepesi pamoja na wenzake. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwenye hilo.
Shukrani sana.
Bernard tunamjua ni mchezaji ambaye ana mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Alivyokuwa Yanga.
Kwa hiyo kwenye mzunguko wa pili, kwenye dirisha dogo kuna kamati ambayo tuliiteua kwa ajili ya kusajili wachezaji pamoja na walimu wenyewe. Ndio nimeona wachezaji hao ambao tumewasajili.
Na katika usajili ambao umesajili dirisha dogo ile, mchezaji gani ambaye sasa ameshika ule moyo wa KenGold? Yani unaona kabisa asipokuwepo kwenye mchezo, yani ambapo mambo yanakuwa
Wachezaji wengi sana, wachezaji wengi sana, kwa sababu kama ukimzungumzia Kevin Patrick Yondan, eneo la ulinzi tunamhitaji sana, Dua tunamhitaji sana, Jigwa tunamhitaji sana, eneo la ushambuliaji kina Selebwenzi, kina Gladi, eneo la katikati, Chilwa tunamhitaji. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao sisi tunawahitaji katika maeneo hayo. Kwa hiyo kila mchezaji yeye ana nafasi yake katika timu, na ndio maana wote tunawahitaji na tunaamini kwamba hawa wote wanaipambania klabu ya KenGold.
Nani katika hawa timu kubwa mjacheza naye bado?
Bado Simba na Azam wanakuja Mbeya.
na Azam Wanakuja Mbeya.
Na wataisimulia.
Jose hapo
Hapo hapo.
Muda huo mtakutana na Simba anataka ubingwa.
Watasimulia.
Hapo Jose.
Na muda huo sisi tunataka tubakie kwenye nafasi nzuri.
Alafu mechi ya mwisho hii.
Mechi ya mwisho Simba anakuja kumalizia.
Mechi kabla, mechi moja kabla, kwa sababu mechi ya Simba baada hapo tunakwenda kucheza na Namungo. Kwa hiyo Simba
Afu nyakati hizo Ken naye anataka kubakia,
kubaki.
Afu Nira umenikumbusha
kujiweka kwenye safe zone.
Azam tunaanza naye katikati ya tarehe 3 mwezi wa 4.
Anakuja Mbeya.
Ligi ikirejea tu tunakwenda kucheza na Azam FC pale Sokoine.
Na sasa hivi Sokoine Mbeya mvua zinanyesha eh? Niliona mechi ambayo mmecheza ya
Mvua zina mechi
na KMC
mwisho na
KMC
ile.
KMC.
na wale wana
Sasa ile
Afu nyie
bahati na
game ile ngoja kwanza, unaambiwa ile game Kiala Lasa.
mliwashindwaje watoto wa Dar es Salaam jamani?
Unamjua Kambale Madam Lem? Sasa Kiala alikuwa anatembea ile game.
Yaani nashangaa.
Ile unajua kuna muda bahati. Yaani KMC alikuwa na bahati kwa sababu kipindi
Yes.
Okay.
cha pili chote sisi tulikuwa tunampumulia. Yaani walikuwa na bahati vibaya mno.
Wali dominate.
Zile besela usio zilikuwa nagonga mwamba zinarudi.
Kuna moja ilikula chuma.
Sio moja, zilikuwa kama tatu zinagonga besela zinarudi.
Naikumbuka ile hasa ya mwishoni mwishoni pale.
Alipiga besela na kuhesabia alipiga besela Mishamo Daudi Mike.
Mishamo mimi naikumbuka.
Alipiga besela Emmanuel Mpuka. Alipiga besela mbili Emmanuel Mpuka.
Ya Emmanuel Mpuka wewe uliinuka wewe muda ule.
Yes, ndio ile tulikuwa ndio ilikuwa mwisho afu unajua ile mechi bwana tulikuwa na yule nani DJ Mufa yule, tulikuwa pale newsroom.
Sasa kabla hapo alipiga
Bwana ile mechi tulikuwa tumeweka hela nyingi mno. Yaani da.
Amna, yani ujue amna, yani ujue ngoja ngombe kitu kizuri siku zote kinajiuliza.
Sasa ile mpira uje
Ujue timu ikiwa inapata matokeo mazuri, ina wachezaji wazuri na inacheza vizuri, hata watu ujue kuifuatilia inashawishi. Kwa sasa hivi mtu hata kupata nafasi kuitazama KenGold anaenjoy kukiona kile ambacho anakishuhudia ndani ya pitch.
Na tuna mashabiki wengi sana sasa hivi.
Yes, kwa hiyo hata humu ndani pia wapo akina DJ Mufa wamekuwa mashabiki wenu.
Yeah.
Ndugu yangu hapo, mimi niliwaambia mapema, yani niliwaambia mapema hii isipo ile mimi ndo timu yangu, sitaki ishuke.
Kwa hiyo sasa mimi yani tuliweka mzigo sawa? Tulipoteza mzigo ndio. Lakini hatukulalamika kwa sababu tuliona performance ya timu. Yaani kwamba KenGold walipambana lakini haikuwa bahati yao.
Yes. Na mvua yani ilikuwa bahati
Mvua, uhodari wa mlinda mlango wa KMC Ali Ahmada alifanya vizuri sana mchezo ule pia.
na bahati ilikuwa ya kwao. Yaani ule mpira una bahati muda mwingine.
Yeah.
Yeah. Sasa
KMC walikuwa na bahati sana.
Ngoja tarudi hapo na Sean. Tunakukumbusha tu kwamba bado tupo na hela na muda wetu wa kutoa ndo huu. Wakati tunarudi studio kulipa bill, nikija hapa nakuja kucheza tena draw. Kumbuka leo ni birthday ya mwaka mmoja ya Bongo FM, kwa hiyo ni hela tu kwa kwenda mbele. Nenda kalipe bill kwenye menyu yako ya malipo kama kawaida. Ukiombwa namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 maneno Bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Na cheza mara nyingi kadri unagumu sana. Wale jamaa mlichukua alama zao 3 kule nyumbani uwanja wa Sokoine, na wanawarudisha Dar es Salaam uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mgumu pia.
Yes, yeah.
Ni mgumu, sio uwanja mwepesi.
Then wamepoteza, hajapoteza mchezo pale JKT.
Kabisa, sisi wenyewe tunafahamu hilo. Walifungwa na Singida Black Stars.
na Singida
Na Singida.
Yes, na Singida peke yake ya.
Yes, walifungwa na Singida Black Stars.
Vipi kesho?
Tunafuatilia. Kesho mechi ngumu. Hakuna mtu asiyojua ubora wa klabu ya JKT Tanzania chini ya mwalimu Ahmed
Ahmed Ali.
Ahmed Ali.
Ahmad Ali.
Ahmadi Ahmadi Ali.
Ali. Ahmad Ali. Kwa hiyo kama club sisi tumeshajiandaa vizuri, tunaamini kwamba tutakwenda kupata matokeo kwa sababu Tabora. Kuna michezo miwili pia Alhamisi. Kwa hiyo kama mwalimu akiwa na uhitaji wa kumtumia siku ya kesho, tunamwachia mwalimu basi atamtumia Zawadi Mauya, lakini wachezaji wengine wote wako fit kwa ajili ya kucheza mechi dhidi ya JKT Tanzania, na tunaamini kwamba siku ya kesho tutakwenda kupata matokeo yale matokeo ya KMC ya kuto kupata alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani, basi tuhamishie huku kwenda kupata alama tatu dhidi ya JKT Tanzania.
Jose, kuna wachezaji wa Tanzania ambao walishacheza vilabu vikubwa, wakiitwa kwenye timu ndogo wanaonekana kama vile hawana uwezo wa kuweza kuzisaidia hizo timu, lakini KenGold ni moja kati ya timu ambayo inaweza kuwa na ushuhuda katika hili. Tunaenda mwishoni mwa ligi, lakini wachezaji wale ukiangalia pia bado kwenye mashindano wanaweza kufanya vizuri. Nini unaweza kuwaambia, hususan wakati mwingine wanatemwa kwenye klabu kubwa hizi mbili Simba na Yanga wanawa drop, lakini wakienda kwenye timu wanapata nafasi na kuonyesha vitu.
Unajua kuna ndani ya vilabu kuna miemko. Kuna miemko ya benchi la ufundi, kuna miemko ya management kutokana na wachezaji ambao wapo nao. Ushuhuda upo mwingi sana. Umeona Kevin Patrick Yondani kwa namna ambavyo anacheza kwa sasa klabu ya KenGold. Wewe unadhani saizi timu zingine acheze? Ana uwezo wa kucheza. Steven Dua unaona anavyocheza katika timu yetu ya KenGold. Wewe unadhani hawezi kucheza sehemu yoyote? Sio klabu pekee yetu tu, lakini angalia Salum Kihimbwa yupo Fountain kule. Ana uwezo wa kucheza timu kubwa, lakini kuna timu zilimwacha na amerejea, amepambana. Kwa hiyo miemko katika vilabu na management pamoja na technical bench ndio vinakwenda kuwagharimu hawa wachezaji, sio uwezo unakwenda kuwagharimu, kwa sababu hata Kevin Patrick Yondani alivyoondoka katika timu mojawapo kubwa hakuwa na kiwango kibaya, akaenda katika timu zingine, na sisi kama club tumemuona. Unajua Kevin hakuonekana kwenye mashindano takriban miezi 6. Hatukumuona kwenye mashindano kwenye timu yote, iwe championship iwe ligi kuu. Lakini Baada ya Geita Gold kushuka.
Baada ya Geita Gold kushuka.
Lakini unamuona mtu ambaye ni mtu ambaye alikuwa anajitunza na mtu ambaye ni mwenye mazoezi. Amekuja katika timu yetu, maneno yalikuwa mengi sana kwamba amemsajili mchezaji ambaye hajacheza miezi 6, anawezaje kuisaidia timu? Lakini wenyewe wameona katika mechi ambayo Kevin Patrick Yondani amecheza. Kwa hiyo kuondoka katika vilabu hivi vikubwa sio sababu ya kiwango kushuka, hapana, ni miemko tu ya management na timu yenyewe.
Mtibwa wamecheza leo, wamemtandika Geita goli 6. Mkubwa sana Mtibwa, mpaka sasa nadhani amepoteza mechi moja Mbili, amepoteza mbili,
Mbili. Alifungwa na Geita, na Songea
alifungwa na Geita na Songea. Na mpaka saizi uhakika ni kwamba Mtibwa anarudi, lakini pia hata Geita naye hayuko nafasi mbaya sana. Unaona namna changamoto ilivyo kushuka na kurudi. Sasa nyinyi mnavokaa na wachezaji, yani unajua kuna ile mnaongea kishikaji, endapo itatokea sasa mmerudi kule.
Sije kwamba tunalala tunaamka, kuna FA, tunalala tunaamka kuna ligi. Kwa hiyo kuchanga karata zile mbili kwa wakati mmoja wakati tuko chini ni mgumu sana.
Ya, unajua hiyo nimekumbuka msimu uliopita wakati Pamba wanapambana
Bwana Omar Kapilima.
Kwanza niwaambie ukweli wa Tanzania ambao wanasikiliza Bongo FM kwamba kocha Vladislav Erich.